Kwingineko, alikuwa wakati mmoja mbunge wa eneo bunge la Bamachoge sehemu za Kisii kule baina ya miaka ya 1998 hadi 2002, na sasa hana lolote la kujivunia. Jina lake kumbukumbu historia ya Kenya, ila hali yake haiambatani na taji ambalo alikuwa nalo la mbunge. Hali yake iko taabani, mtazamaji, akiwa sasa anawaomba Wakenya kumsaidia, jambo linalomsababisha Wakenya kujiuliza ikiwa mtu alikuwa mbunge ana uwezo wa kutafuta msaada kutoka kwa watu, sembuse mamilioni ya Wakenya ambao wanaozidi kuathirika na magonjwa kadha wa kadha. Saida Swaleh na taarifa zaidi kumhusu bwana huyo.
Anasaidiwa kumeza tembe alizoagizwa kumeza na daktari wake, mawazo yakimzonga kujaribu kuelewa ni vipi maisha yamemgeuka kuwa rangi rangile. Ni Zephania Nyangwara aliyekuwa mbunge wa eneo bunge la Bamachoge mwaka 1998 hadi mwaka 2002, masaibu yake yakianza mwaka 2003.
Kufika mwaka jana 2014 nikaanza kuwa mgonjwa zaidi, nikaendelea kwenda hospitali. Nilikuwa natibiwa, napona, kuwa mgonjwa narudi hospitali mpaka mwaka wa mwezi wa tatu ndio sasa ikaanza zaidi.
Ni mwaka jana tu pale alipata habari kuwa figo zake mbili zilikuwa hazimfai tena na kumlazimu kutoka kaunti ya Kisii na kukita kambi jijini Nairobi ili kutafuta dawa. Safari iliyokuwa ndefu ajabu kutokana na msururu wa gharama iliyokuja nazo.
Hiyo dialysis naendanga mara tatu kila wiki, siku tatu natumia 30,000, alafu nahitajika madawa, alafu na test zingine kuangalia hizo kidney zinaendelea namna gani, mwili unaendelea namna gani.
Maisha yakaanza kumgeukia polepole, akiba yote aliyoweka ili kusimamia mahitaji yake ya siku za usoni ilikwisha kwenye gharama za matibabu.
Mimi mtu kama mimi niuza vitu yangu yote kutumikia watu ya constituency yangu. Na unajua ukishatoka bunge hakuna kazi, hakuna mtu ataandika wewe, na kama ulikuwa umetumia pesa yako yote kuanza maisha tena upya inakuanga kazi ngumu.
Maisha yake alipokuwa mbunge alipata fursa ya kukutana na viongozi watajika humu nchini. Alikuwa na siha njema, lakini sasa amebaki pweke. Kulingana naye, ilimlazimu kuendeleza masomo ya watoto wake watano wanaopaswa kuwa chuo kikuu kutokana na ukosefu wa fedha. Ikizidi nyumba anamoishi ingali na deni ya mkopo, ikawa ni kupitia agizo la mahakama akapata paa juu ya kichwa chake ya kujistiri na kuistiri familia yake. Kisa cha Zephania ni kimoja tu, sembuse wale Wakenya wote wanaoshindwa kusimamia gharama za matibabu na kuishia kuongezea takwimu za watu wanaofariki kufuatia maradhi thakili. Mathalan, kisa cha Alex Madaga aliyefariki katika ambulensi baada ya kuzungushwa kwa masaa 18 kabla ya kupewa huduma.
I don't think there should be any qualifications to offering emergency medical treatment. There really shouldn't be, because this is life.
Visa vya watu kupatikana na maradhi thakili kama vile maradhi ya saratani, maradhi ya moyo na hata maradhi ya figo vimekuwa vingi mno humu nchini. Ndio wengi kujiuliza ni nani atakayeshughulikia au kuzingatia masuala ya afya ya umma, manake vilio hivi vimekuwa vingi mno, na nani atakayeshughulikia au kuwasaidia watu hawa? Saida Swaleh, KTN Leo, Nairobi.